Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Geithia ciana raini. Msijali, poleni sana watoto, akina mama wale wameumizwa na tear gas. Hii imekuwa ni tabia ya William Ruto kupiga watu kanisani. Hii ni mambo alianza huko Kiambaa 2007, akachoma watoto na wamama ndani ya kanisa. Anaonekana wacha hii tabia. Ilikuwa saa ile Wakristo ndio wasumbue wananchi na Wakristo. Mimi ningetaka kuambia William Ruto, kuumiza akina mama, wewe sasa ni rais, kwa sababu tukakuchagua ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini naona panga na wabunge wa Kiambu unawapatia, lakini mimi napongeza watu ya Kiamuria, mumekataa. And I want to thank our young people na Wakristo na majambazi, na ndio tunashangaa polisi wanawasimamia. Ile magari wamekuja naye inasimamiwa na polisi sana. Mimi niseme William Ruto, tafadhali, hata ukipiga sisi, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha. And yeah, there's nothing you can do. And the more you intimidate these people, the more you apply violence against the mountain people and their leaders, the more and the more determined they are to send you home. Please grow up. Kiamuria walikuchagua, mbona unatumana wapigwe na wazazi wako? Moses Kuria, hii watu ya Gatundu walikuchagua siku mingi. Nataka niseme nikisikiza wananchi kuanzia jana, our people will not allow this nonsense anymore. Yeah. Na nyinyi polisi, kuliko kuja kulinda Wakristo, mnalinda wakora. Si mungeondoka hiyo wakora waonano na hao na wananchi. Why are you defending criminals? William Ruto, why are you sending criminals here to fight people? And then IG Kanja, you said police to defend criminals ambaye wanatumika kusafirisha wahuni. Not aware. We will write to them to tell them no vehicles to criminals. If they don't stop, mimi mwenyewe to boycott those vehicles na biashara yenu itafika mwisho. Na vile, but we want to give them the benefit of doubt. Probably the leaders of those circles are not aware ya kwamba zinatumika. Kanisa yetu ya Independent, hii ni kanisa ilipigania uhuru. I am very happy nikiona wamama wetu wa Mothers Council. The other day tuliona aibu sana, akina mama wale wamevaa skin tight wamepatiwa na kuaibisha kanisa la Kristo. Hii kitambaa kupata ni safari mrefu sana, and it's a very respected headgear for our nzuri, na tumeshukuru sana. Umesema tujaribu kusaidia chairman kwa hii.
Hiyo project na 300,000 ndio muweze kusukuma nayo. Nimetumwa na salamu na rais nne na kiongozi wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mmepokea? Nimwambie anampenda na kwa sababu nyinyi ni watu wake na mlitia yeye heshima, apewe heshima. Natakana namna hiyo. Kazi inaonekana. Yeye ameenda kupumzika baada ya sana William Ruto akituma watu ya ODM wanatukana Uhuru Kenyatta, sio hao vijana ya ODM, ni William Ruto anawatuma. Na ni na wasichana wadogo kutukana kiongozi wetu. Kiongozi wetu alifanya kazi akakuachia. Barabara za Mau Mau alianzisha, kazi ya Linda Mama alianzisha, umeharibu. Masomo ya sekondari na rais wetu. Na mimi nilisema katika hii mlimani, nikiendelea kuinga kiongozi wetu Rais Uhuru Kenyatta, na sitaki mtu kumuingilia. ODM msitumiwe na Ruto kutukana. Uhuru Kenyatta alijaribu kusaidia nyinyi, kusaidia baba apate uongozi. Alimsaidia hapa 3 million votes, nyinyi wenyewe mkakosa kwenda kupiga kura mkaanguka. Kenyatta. Shida ya ODM ni William Ruto. Ameamua ataigawanya na ataimaliza. Amemwambia Hassan Joho ademand kuwa party leader ndiye aanzishe chama ya Pwani au ODM Pwani. Amemwambia Ranya aende ademand kuwa party leader ndio anyime. Amesema ODM anataka ibaki chama cha Wajaluo. Kwa hiyo nyinyi mmekaa na yeye mjue vile mtasaidia na yeye. Kwa hivyo mimi pewe heshima. Na mimi natakia Uhuru very peaceful retirement. Na ako na haki as a leader kama Mkenya to associate with anybody that he wants, democratic right. Sisi hatusumbui Uhuru saa hii, tunasukuma kazi. Retirement akuja tusaidie. Wangapi wangesema kikiuma, lakini for now we are managing and we are okay. Kwa hivyo mimi kutoka hapo watu ya Gatundu, we are one people. Na ona agĩtũhĩta ta thia tondũ ndarenda twarie na andũ aitũ, ageragia kũgayania Mount Kenya. Uhuru wa Kenyatta aranjĩra Gachagua nyitithania andũ aitũ mũtigetĩkĩre kũgayũkanio tondũ mwagayũkanio nĩ mwathira. Nĩ mũkũmenya 1992 twaga Moi agĩtũhota na twarĩ na kura nyingĩ kũmũkĩra. Mũikare mwendanĩte na mũikare mwĩ hamwe. Thĩna ũrĩa tũronire nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene, twakinya rũĩ tũrathondeka ngari itũ kĩama kĩa DCP itũ. Ũcio nĩguo mwĩgito witũ ta nyũmba. Ruto kũhũra andũ ao tondũ nĩ gĩconoko kũhũra aciari ao, kũhũra Ciana ciao mahetwo mbeca nĩkĩ kĩamanyitire atĩ mũndũ arahũra andũ ao kũrĩa au nĩ ndeto ciĩna gĩconoko kĩnene mũno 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 mũno. Koguo ndĩmwĩre andũ aitũ, kĩama gitũ nĩ kĩa DCP, na thĩinĩ wa DCP tutakuwa na free and fair nomination. Watu wapiganie hapo ndani, na wakipigania hapo ndani, hata huyu Karungo na tunakuaga na yeye, nimeona kuna mtu amempinga. Karungo lazima upingwe, ukianguka usitoroke, hiyo yaendelee, si ndio? Na wewe kijana ukianguka usitoroke, ukuje nikupange, si ndio? We shall have free and fair katika hii Kiambu, katika mlima, katika Kenya nzima. Na chama chetu ni cha kitaifa. Tumeshinda kiti ya MCA pale Narok, tumeshinda kiti huko Khwisero. Chama chetu ni cha kitaifa, sio chama ya mlima peke yake. Of course tuko very, lakini sisi ni chama cha kitaifa na ni mũĩ wĩra wa njohi ndarutĩte na ngarĩkia. Nĩ acokire kandi acokire, na ni huyu Kasongo amerudi anajifanya ati anapigana na pombe. Wewe unapigana na pombe namna gani Kasongo? Na Riggy G alikuwa amemaliza pombe wakiwa na bibi yake, wewe ukaingilia pombe ikarudi, ndio hiyo watoto wetu. Lakini msijali, uchaguzi ni next year, tutafukuza huyu Kasongo. Mkinikubali mnipatie kiti ya rais, nikuje nitengeneze hiyo maneno. Mtafanya hivyo eh? Unaona mambo ya majani chai, Kasongo ameharibu. Bonus hapa imeletwa pesa kidogo. Mambo ya animal feeds ameharibu. Mambo ya masomo ameharibu. Mambo ya payslip ameharibu. Ameharibu kila kitu. Alafu anatudanganya ati tunaweza enda Singapore. Ni uongo si uongo? Mimi nilisema mkisikia mambo ya Singapore mnamchekelea. Kati kwa wetu. Si ni uongo tu? Tunamchekelea yeye asilete uongo. Kwa sababu sisi sasa tumemjua. At least aende akadanganya Wajaluo hawamjui. Sisi tunamjua. Hiyo mambo ya Singapore apeleke huko. Sisi alitudanganya na bottom up, tunajua uongo wake na tuwezi kubali. Finally, hii mambo ya masomo. Mimi sisemi watoto wa Wakenya wengine wasikuje hapa, hapana. Nasema watoto from everywhere in the country, those who are qualified wakuje hapa. Lakini wale wa hapa who are qualified wapewe nafasi kwa hizi shule za hapa. Hatuwezi kuwa watoto wamepita na shule iko hapa nje, hapa Muhoho High School, hapa St. Francis Mangu, hapa Thika High School. Mtoto wa hapa wazazi wake walijenga hiyo shule, amepita vizuri, anapelekwa shule ya day Kericho, anapelekwa shule ya day Turkana, alafu mtoto wako na marks iko chini anakuja kwa hii shule. Na wale wenye huko watoto wetu wanapelekwa Northeastern wamekataa kujenga mashule sana huko, lakini ukienda hakuna, there is nothing on the ground. Juzi nimesema mambo ya mfanyibiashara hapo na mall pale Eastleigh, anafinya wakulima wetu wa mchele. Hao ma MPs wananipiga, wanatetea huyu mfanyibiashara, lakini saa hii Garissa, Wajir, Mandera iko njaa, watu hawana chakula, ng'ombe haina chakula, haina maji. Hawaongei hiyo maneno ile inahusu watu ya Northeastern. Wanatetea mfanyibiashara moja kwa sababu wanachukua pesa kwake. Na mimi natetea wakulima wa mchele, mimi natetea watu 1,100, hawa wanatetea mtu mmoja. Lakini watu wa Garissa, Mandera, Marsabit hawana chakula,